Naona kuna kitu kinaendelea baina ya bunge, kwa maana spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai pamoja na miongoni mwa waandishi wa kongwe wa habari Mheshimiwa Jenerali Ulimwengu. Na imeonekana spika wa bunge ametoa onyo kwa Jenerali Ulimwengu kuhusiana na mambo aliyoyaita spika kwamba ni kulisema vibaya bunge, kulidhalilisha ama kuongea maneno ambayo hayalipendezi bunge, na akasema wana uwezo wa kufika mbali zaidi. Ndio haswa anataka sasa nijue kuna uwezekano wa bunge likamchukulia hatua Jenerali Ulimwengu.
Ya, kama nilivyozungumza hapo awali ni kwamba bunge limejiwekea taratibu zake kwa namna ya kufanya kazi ambayo ni ndani ya bunge na hata kama ulivyozungumza hata nje ya bunge. Na namshukuru Mheshimiwa Spika amefunguka katika pembe zote zote amezizungumzia, hakujiconfine katika engo moja. Amezungumza kwamba bunge linaweza kumuita ili kwa taratibu za bunge zilizopo, kanuni za bunge zilizopo zinazosimamia bunge, kwamba inaweza zikamuita na zikamuoji na akajieleza kama kweli wanaona amekwenda kinyume na taratibu na kanuni zinazosimamia bunge na namna ya kufanya kazi, zile haki za kibunge. Ameeleza hilo, lakini akaenda mbali zaidi akasema kwamba hata ikibidi watakwenda mahakamani. Pale ndiko amenifurahisha mimi zaidi, nampa kongoli kabisa kwamba spika kwa kukumbuka kwamba pia kuna chombo cha mahakama. Mimi nafikiri nampa eko kwamba hatua ambazo mimi nafikiri zinaweza kwenda mpaka kwa muhimili mwingine wa kutoa haki. Maana bunge wanaweza watu wengine wakachukulia kwamba bunge linajisimamia lenyewe, maana kama leo linataka limekosewa, alafu limshtaki mtu yule aliyekosea, labda itaonekana linataka kumhukumu kwa sababu amekosea bunge. Lakini sasa amekwenda mbali zaidi akasema amekwenda mahakamani. Mimi hiyo nimeipenda zaidi na nisingetaka ni comment zaidi, na tunangoja sisi tunabaki tu our finger closed tuone ni njia zipi zitakazochukuliwa. Lakini hiyo ya mahakama kwa kweli imenifurahisha zaidi kwamba kule mahakamani ndiko labda itaweza kutafsirika kashfa ni ipi, lugha mbaya ni ipi, jenerali atasikilizwa, anazungumzaje, alikuwa na maana gani, ana tafsiri gani. Mahakama kama unavyosema ule muhimili mwingine utaona kweli kwamba labda jamaa alikuwa katika mstari. Mimi nampongeza Mheshimiwa Ndugai kwa kuliona hilo kwamba anaweza akacheza engo zote.
Asante. Na umekuwa mbunge Bukoba mjini kwa vipindi kama nilivyosema awali tofauti tofauti. Nini siri yako ya ushindi pale Bukoba mjini mpaka wananchi wa Bukoba mjini wakaendelea kukuamini kwa vipindi tofauti, lakini pia kupitia vyama tofauti?
Ya, nakushukuru kwa swali zuri, nzuri sana, na jibu ambalo ni jepesi na ambalo ni straightforward. Ukweli wenyewe ni kwamba watu wa Bukoba, wa jimbo la Bukoba walinikubali. Na kunikubali katika kwa tafsiri gani? Walinikubali katika approach zangu za kuanzia wakati wa kuomba ubunge kwa misingi kwamba nanadi hoja ninazozinadi mbele yao wao kama wanajimbo na mimi kama mgombea ubunge, wanakuja kunipambanisha na watu wengine wa vyama mbalimbali ambao wanagombea, licha ya mimi kupita katika vyama tofauti. Watu wakanichukulia mimi, nasema pia wakanichukulia mimi kama mimi. Nilikuwa na stick kwenye mambo ambayo kimsingi nakuwa nimeyazungumza na nikiyazungumza na yasimamia, na nikiyasimamia yanaonyesha matokeo chanya. Na baadhi ya mambo ambayo yako mambo mengi ambayo nimeyafanya katika majimbo yangu, lakini mambo ambayo naweza nikakumbuka na nimeacha alama, na ni alama sio ya mkoa wangu, ni alama ya kitaifa.
Ni miongoni mwake ni hili swala la pikipiki za bodaboda. Kuna Watanzania wengi hawajui chanzo cha hizi pikipiki au ajira ya bodaboda ya watu wanajiajiri kwenye pikipiki hizi za kusafirisha abiria. Kimsingi hilo ni jambo ambalo halitafutika na lipo, it is there to stay. Japo mimi sio mwanzilishi wa kuwafundisha watu kuendesha pikipiki. Kwa hiyo vijana kwa kuwaona wenzao wa Uganda mpakani Mtukula walikuwa wanabeba abiria kutoka upande wa pili wa nchi, yani upande wa Uganda wanawavusha kuja upande wa Tanzania. Kwa hiyo kutokana na kwamba unatoka nchi nyingine, boda ya nchi nyingine, unakwenda boda ya nchi nyingine, ndio ikazaa neno la bodaboda. Actually chanzo cha neno bodaboda ni kwamba ni boda ya nchi nyingine unakwenda boda nchi nyingine, ndio maana wa bodaboda. Sasa watu wamelikopi hilo neno bila kujua chanzo chake. Chanzo chake ni hicho, kutoka upande wa pili wa Uganda Mtukula kwenda upande wa pili wa boda upande wa Tanzania. Sasa utakuta mtu anatoka Kimara anakwenda Manzese anasema napanda bodaboda, kumbe hakuna mpaka wowote, lakini watu wamekopi na kupesti. Kwa hiyo baada ya hivyo biashara kutamalaki sana pale mpakani Mtukula, vijana wa Bukoba wakaona hii ni fursa, wakaanza kuleta pikipiki pale Bukoba mjini ambazo zilikuwa ni bomba mbili. Wakati kulikuwa na aina ya pikipiki zina mabomba mawili, zilikuwa zinauzwa Uganda. Kwa hiyo wakaanza kuzileta pale Bukoba mjini, na kuzileta Bukoba mjini zikawa nyingi mno, zikaanza kwenda, zilianza kama 5, zikawa 10, zikawa 20. Sasa zilipoanza zikawa kero kwa ndugu zangu wa mataksi. Kwa sababu sasa wameingiliwa kwenye biashara, wateja waliokuwa wanachukuliwa na taksi, sasa hiyo biashara ikaanza kugawanyika, wengine wakaanza kuchukua usafiri wa pikipiki, na usafiri wa pikipiki unakufikisha hata kwenye kichochoro mlangoni. Kwa hiyo wakaingia kwenye ugomvi. So walipoingia kwenye ugomvi, wenzetu wa taksi, kwa sababu ndio walikuwa wanalipa kodi, wanalipa TRA, sheria zile za trafiki na nini, kwamba wao ndio wanabanwa zaidi, ikabidi walalamike, na kulalamika kweli, vyombo vya dola vikachukua hatua, TRA, polisi, kuanza kuwakamata wale vijana. Ikaleta shida kweli kweli, na pale Bukoba mjini pikipiki zikarundikwa kama mizigo ya kuni. Zilirundikwa pikipiki, lakini hata utaratibu uliokuwa unatumika wa kuwakamata wale vijana ilikuwa ni utaratibu mbaya sana. Wanakimbizwa na magari ya polisi, wanaumizwa, wanakanyagwa, vyombo vinaharibiwa. Mpaka pale kwenye hospitali ya Government Hospital ya Bukoba kukafunguliwa mpaka wodi ya kulaza vijana wanaovunjika vunjika miguu, wanaumizwa, wanang'oka meno na nini. Kwa hiyo mimi nilivyoona, mimi kama mwakilishi ambaye hospitali ilikuwa pale pale mjini, ile matukio makubwa yanatokea pale pale mjini, lakini pia mimi nikaona ile ilikuwa ni fursa ya vijana katika misingi ya ajira. Kwa hiyo swala linalotakiwa ni kuweka utaratibu, wala sio kuwaonea wale vijana au kuwachukulia hatua. Kwamba kama ni swala la sheria, sheria zipo zinatungwa. Kama ni kanuni zinatungwa na sisi wenyewe binadamu. Nikaona kama hiyo swala Uganda kwa wenzetu wameliapply na limepata baraka zote za serikali, kwa nini tusianze? Kwa hiyo niliwasilisha bungeni kwa kufanya research ya kutosha, kwa kupiga picha ya kutosha, kwa kufanya lobbying ya kutosha, mpaka kwa wabunge wenzangu. Nakumbuka kwenye pigeon hall za wabunge nilijaza picha za vijana wanavyoumizwa, wanavyokimbiliwa, nikapiga picha nyingi, nikafanya lobbying ya kutosha, nikafanya research nzuri sana. Na nilipowasilisha hoja yangu ndani ya bunge, namshukuru Mheshimiwa Spika, hata na yeye alinunua ile hoja yangu, wabunge wakainunua. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Mapuri ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani akuwa mbishi, pamoja kwamba nilitumia hata approach kwenye budget yake, nikakamata shilingi yake ya mshahara, mwisho akaamsha mikono akakubali matokeo. Mheshimiwa Mwandosya ambaye alikuwa waziri, Profesa Mwandosya ambaye alikuwa waziri wa mawasiliano, akakubali ndani ya bunge kwamba ni vyema tukakaa chini, wakae chini na mimi muhusika mleta ambaye niliwasilisha hoja, tuweze kuona namna ya kuyamaliza. Nashukuru serikali ikanisikiliza, na ndio maana nakwambia mabunge labda yanabadilika. Mimi nilikuwa mpinzani, lakini nikajenga hoja na ikakubalika na ikapokelewa na ikaungwa na wabunge wote.
Ni mazingira ambayo kidogo hapa katikati yalikuwa yanapotea potea, lakini kipindi kile yalikuwa yanawezekana na spika anasimamia mpaka ndani ya bunge wakaanza kuniita boda boda. Hata mheshimiwa Mseku ambaye ni mtani wangu Mkerewe akaanza kusema ehe, nikitaka kuuliza swali, haya mzee wa boda, mbunge wa boda boda, hebu uliza swali lako.
Hiyo ilikuwa ni mwaka
Hiyo ilikuwa wakati ya kipindi cha mwaka 2000 mpaka 2005, kipindi cha 2000 mpaka 2005. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi leo nikiona watu wanaoa, watu wanasomesha, watu wanajenga kwa kutumia bodaboda, watu wanatembea, yani usafiri unalainika. Mimi mwenyewe kwenye nafsi yangu naonaga kabisa, kwa sababu baada ya ile hoja kupokelewa na serikali ikaikubali, nataka kukuambia zile pikipiki za bomba mbili ziliacha kutoka Uganda, Wachina wakaanza kuleta makonteina baada ya ile kanuni kubadilishwa. Yaani tungekuwa tuna siasa zinazolinda biashara kama za Marekani, nilikuwa napaswa kupata commission fulani kutoka kwa Wachina, kwa sababu tokea hapo ndo pikipiki mpaka ukienda kwenye kamji ka kijiji kokote utaikuta.
utaikuta.
Ile ni kazi ya Lwakatare. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho nakikumbuka kama legacy, lakini pia yako mambo mengi. Kwa mfano, nilikuwa kwenye kamati ya katiba na sheria, nilikuwa mjumbe. Nakumbuka hiyo kamati tulipotembelea kwa mara ya kwanza, tukaenda pale jengo la Kimwaga, lile lilikuwa jengo kubwa sana la CCM. Nikatoa hoja kwenye kamati yangu ya kwamba kwa nini hapa na maeneo haya na jengo hili lina ponda na popo na nini halina kazi, mbona mazingira haya ni mazuri kwa kuleta chuo kikuu, fungua chuo kikuu. Na mpaka leo liko kwenye minute la kamati yangu ya miaka hiyo. Na kweli upande wa serikali walilibai, wakaendelea kulijengea hoja likapanuliwa, na leo tunaona mawazo yale yalikuja kujengeka vizuri na yakapanuliwa vizuri na mamlaka na watu wengine. Leo hii tunaona kuna chuo kikuu lipo na liko katika minutes la kamati yangu ya katiba. Lakini pia swala la kodi ya kichwa, watu walikuwa wanahama nyumba kwa sababu ya kukimbia, wanakimbia kwenye mapoli, wanakimbilia milimani kukimbia kodi ya kichwa. Nikajenga hoja kwenye kamati yangu, na nakumbuka wakati tunakwenda kwenye kipindi cha bajeti ndani ya kamati yangu, kwa kweli nilijenga hoja mpaka na wajumbe wakanisikiliza. Ile hoja ikapelekwa mpaka kwenye baraza la mawaziri, ile hoja ikakubalika dakika ya mwisho, wakati vitabu vimeshachapishwa ambavyo vinaonyesha source za bajeti kwamba na kodi ya kichwa itakuwa source. Lakini nakumbuka Mheshimiwa Mramba ilibidi cabinet imshauri kwamba ili wazo lina mantiki. Kwa hiyo hivi vitabu, na leo kama mtu anafikiri nazungumza hapa kwa misingi ya kutafuta sifa za kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, ni kwamba hii kitu iko ndani ya bunge. Ukichukua vitabu vyote vya bajeti vilivyokuwa vya hotuba ya bajeti iliyokuwa imewasilishwa ndani ya bunge, ni kwamba kwa sababu muda ulikuwa hautoshi, vile vitabu vimeshachapishwa, lile maeneo yote ilibidi wafute kwa wino. Ile source ya kodi ya kichwa ilifutwa kwa wino kwa vitabu vyote. Ile kodi ya kichwa ilifukiwa kaburini. Watu wa watoto wetu sasa hivi hawajui hali iliyokuwepo. Ile hali ilikuwa balaa. Watu wanahama majumbani, mtu anahama kwenye mji wake kabisa, anapotea. Lakini ninapoona leo hii kwamba hiyo kitu ilifutika, mimi kama Lwakatare kwa kweli na ndani ya nafsi yangu nasikia kuridhika kwamba nikiwa ndani ya bunge nilitendea haki. Yako mambo mengi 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 tu, mengi sana, na nafikiri tunaweza tukakesha katika kuyaorodhesha, lakini nahisi wananchi wa Bukoba kama ambavyo nilizungumza tokea mwanzo walikuwa wanaridhika na uwakilishi wangu, na nashukuru mara zote walikuwa wananichagua, si kwa sababu ya kuwashawishi kwa pesa. Watu walikuwa wananikubali kwa ushawishi wangu wa hoja, kwa ushawishi wangu ya namna ninavyojirepresent na kwa namna nilivyokuwa naishi nao katika mazingira ya kawaida kabisa kabisa, kwamba naishi maisha ya kawaida ndani ya jimbo langu.
Moja ya vitu ambavyo hata mimi nilikuwa sijavipata sawasawa ni kuhusiana kuondoka kwa kodi ya kichwa, na Hii kwa watu wengi wamekuwa wakipeleka sifa labda kwa mtu mmoja tu ambaye sana walikuwa wakimzungumza kama Agustino Lyatonga Mrema, kwamba yeye ni miongoni mwa watu waliofanikisha kuifuta kodi ile, lakini mimi nimepata faida leo. Je, sasa kwa sababu mlikuwa wote bila shaka na Lyatonga kipindi hicho, ni sehemu ya kuifuta kodi hiyo pia naye?
Nisizungumzie mwenyewe, mimi nimezungumza source ya wazo. Mimi sikuwa na uwezo wowote. Mimi sikuwa na uwezo wowote wa kufuta, but Lyatonga yeye labda alikuwa sehemu ya utawala na nini na vitu kama hivyo. Kama alipokuja kuzungumzia, lakini mimi nazungumza source ya jambo, make wazo wanazungumza kwamba hata Mwenyezi Mungu wakati anaumba dunia aliiumba kwa neno, kwa kauli. Kwamba hiki kiwe kikawa, hiki kiwe kikawa. Kwa hiyo kuna chanzo chake cha nini. Kwa hiyo mimi nilizungumza, sikujua kama litakwenda kufanya, lakini kwa kuwa mfumo ulikuwa wakati huo unakubali mawazo, na nimezungumza hilo wazo, nilizungumza ndani ya kamati, nikaingiza bungeni na bungeni wakaipokea.
Asante Mheshimiwa Lwakatare. Mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, tukae hapo. Tunataka tuendelee kujua baadhi ya vitu vichache kutoka kwa Mheshimiwa Lwakatare, lakini hatuwezi kuvimaliza maana huyu ni miongoni mwa watu wakongwe wa siasa za Tanzania.